Ya kunufaika na uhifadhi wa wanyamapori kutokana na kuwa kwenye himaya ya ushoroba kwa kuchinja unaoziunganisha hifadhi za taifa za Tarangire na Manyara. Wananchi wa vijiji vilivyomo kwenye ushoroba huo wamepaza sauti juu ya changamoto za wanyama hao. Lidya Josephat ambaye ni mkazi wa kijiji cha Ngoley, halmashauri ya wilaya ya Babati, anakiri juu ya changamoto za simba kuvamia mifugo pamoja na tembo wanaovamia mazao mashambani.
We mtu na mkuki utaweza kumtoa tembo? Au na fimbo utaweza kumtoa tembo? Ameleta vipulizio fulani eti wanapiga hivi, lakini kuna tembo wakorofi, akija tembo moja huwezi kumtoa, ni mkorofi sana. Inatakiwa sasa wakipewa tu ripoti waje washughulike, wavitoe, wapeleke kule hifadhini.
Pia kuna athari ambazo tunapata kupitia wanyama ambao ni tembo na pundamilia. Wamekuwa wakiharibu sana mazao, na simba pia wamekuwa wakiharibu wanyama, yaani kung'ata na kuzuru mpaka kuua kabisa.
Changamoto hizo zinatolewa ufafanuzi na ofisa wa wanyamapori mwandamizi wa halmashauri ya wilaya ya Babati, Christopher Laizer, huku akikiri kuwa na uhaba wa vitendea kazi wa kudhibiti kirahisi wanyama hao.
Nikiri tu kwamba kuna scarcity of resource, hatuna magari ya kutosha. Kwa hiyo hilo na tuna moja hapa maswali ambayo tunaulizwa kwenye vikao vyao kwamba tunavyowaita hamji kwa wakati. Lakini pia tunawaambia swala la ulinzi wa mazao ni la mtu binafsi. Wao wakiwepo mashambani, na tumeweka mikakati kila kijiji sasa hivi kuna ulinzi shirikishi. Kwa msimu huu kwa kweli wamejipanga.
Zakaria Laizer ni ofisa mradi wa shirika la Asilia Giving ambalo linatekeleza mradi wa tuhifadhi mali asili unaofadhiliwa na shirika la misaada la Kimarekani USAID. Anaeleza juu ya ujenzi wa maboma imara ambayo ni maalumu kwa ajili ya kuwadhibiti wanyama hao kuvamia mifugo.
Na kwa mwaka jana tulifanikiwa kujenga maboma 25 ambayo yalifadhiliwa na USAID tuhifadhi maliasili, na yale maboma yalikuja kuwa na tija kubwa kwa sababu kaya zote ambazo zilifanikiwa kubahatika kujengewa yale maboma, hatukuwahi kurekodi tena matukio ya uvamizi wa wanyama wakali kwa kuua mifugo yao.
Kwa upande wake, katibu tawala msaidizi uchumi na uzalishaji wa mkoa wa Manyara, Faraja Ngerageza, akaeleza faida za kiuchumi kwa mkoa wa Manyara zitokanazo na uhifadhi.
Uhifadhi huu wa wanyamapori na mazingira unasaidia pia kukuza biashara katika mji wetu. Tuna uwekezaji mwingi sana wa mahotels, you see kuna hotels ziko kule, watu wamewekeza, ni mojawapo ya fursa. Lakini pia hata wale wafanyabiashara wadogo, vikundi vya kina mama, amezungumza mwenzangu, kwa sababu ya uwepo wa zile hifadhi wanafanya shughuli nyingi ambazo wanajipatia kipato. Kwa hiyo zinasaidia not only katika level ya juu ya uchumi wa nchi, lakini hata ule uchumi wa kaya.
Shirika la USAID linatekeleza mradi wa tuhifadhi mali asili katika shoroba 7 zenye changamoto za mwingiliano wa shughuli za kibinadamu ikiwamo na ushoroba kwa kuchinja mkoani Manyara. Hizi ni update za Khomein TV. Mwandaji wa habari hii ni Juma Mohamed na msimulizi ni mimi Ramla Masali. Tafadhali endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, X pamoja na TikTok kwa jina la Khomein TV, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Khomein TV ili uwe wa kwanza kufikiwa na habari zetu.